Entire session sasa, so usikuwe surprised unaona mtu anakaa kama anapiga kama kama. He has the blessing of the DIG. The DIG lazima apate feedback ya ile kazi inafanyika. Unaona? So I just request you uweze kupitia mambo. Sasa we will be with you for one hour.
Yes.
Sawa?
Yes.
Pengine apate ikuwe interactive. Not here for any hapa kwa mtu yoyote. Hatuko hapa na this namba nini, ikuwe interactive. Ukiwa na swali, ukiwa na maoni pia, sisi ni binadamu. Sio iko clear? Yes. Yeah, anasema ina jambo si kweli? Basi hii ni. Endelea mwalimu.
Okay. Kwa hivyo tumesema unapo empower your family, unajiempower. Muinue huyo spouse wako, ndio hata maisha kwako ya kurahisie. Na tujiulize, wakati hujamuempower, jambo litokee, jambo litokee, liwe liwalo, hao watu ama familia yako utaiacha aje? Naona kutakuwa na kizungumkuti, lakini ukiwa umemempower, ukiwa amesimama vizuri, hiyo familia yako itasimama vizuri. Na most of the time tumesema hakuna mtu tunalaumu, lakini ni kuongea kama marafiki. Wakati mwingine nyinyi mnaficha sana ama mnaficha mambo sana, especially all men ninaokuzungumzia, si watu wa uniform, men wote. Wakati mwingine hatujui hata zile project mumeanzisha, na sisi ndio spouse wenu. Inakuwa ngumu hata wakati unaondoka ama jambo likufanyikie ushindwe kuongea, tunashindwa hata kutrace mahali mtu ataanza. Kwa hivyo nataka kusema nini? Empower your partners. Empower your partners. Na hili jambo ni jambo la busara, kwa sababu wakati una empower mtu, hata nikiwa mama nyumbani, nasikia ya kwamba nimeheshimika, nasikia ya kwamba yule mtu amenidhamini. And marriage is not a contract, it is an establishment. Si kitu naingia leo alafu kesho natoka. Hapana. Katika wakati unachagua mtu awe mama ya watoto wako, hiyo ni jambo ambalo ni la busara na nilaenda katika maisha. Umeoa, unafikiria utakuja ubadilishe? Si huyo ndio ulimchagua? Kwa hivyo hata akiwa vipi, yuko don. Hakuna mtu hana makosa, si ndio? Tukikosana tunasuluhisha, sawa sawa. Kwa hivyo bado nasisitiza na ninasema let us empower our spouse. Na kama mimi ndiye niko kazi, I should empower my husband, si ndio? Nisiseme ya kwamba ona huyu anamecheka kidogo. Empower my husband. Kama pengine hana ati, is it?
It's not possible.
Hapana, ipo. Unaona yule mwanamume niko naye amesimama kwa sababu yangu because I'm empowering him. Na nilisema I'm Mrs. Who? I am Mrs. Who? You know him. Unaona ile kusimama, unaona ile madaraka amevaa, ni maombi yangu. Kama leo nimewaletea zawadi, zawadi. Leo Mama Astu amewaletea zawadi. Mnasikia hivi? Leo Mama Astu amefanya nini? Na mtaiona, mtajua ya kwamba I really love Astu. It's my, nyinyi ndio mnafanya nikule, nyinyi ndio mmenifanya nikae vile. Nikisikia tu sijui kambi gani ime Mama Astu anakuaga roho ime, na leo Mama Astu amewaletea nini? Mtakubaliana na mimi? Ah, hiyo zawadi mtaiona leo. Si mumeanza kuiona leo? Mama amekuja akiwa wote, So, hata mumemsmailia. He is not an angel, he is a priest, si ndio? Aya, kwa hivyo ni baadhi ya zawadi yangu ya leo. Nimesema let us empower our spouses. Kwa sababu ya nini? Nimesema na nimesisitiza, wakati unaondoka jambo litokee, utaacha familia yako namna gani? Si unaona ni vizuri tu empower our spouses, si ndio? Na hata ukimuempower, mzigo wako wa kifedha utapungua, kwa sababu nikiwa na project ya kuku na kamshahara kako, tukisaidiana, watoto wanasoma, tunanunua plot. Ni kweli, mimi najua miaka ya huyu nikimwangalia ni shahidi ya kwamba ukiempower mwenzako maisha yanakuwa rahisi. Kwa hivyo I'm insisting there.
Kama mama ako nyumbani na haujaanza lolote, tafadhali tufanye nini? Tuanze kitu. Unaweza mpeleka shule akasoma course, unaweza mwanzia business na unaweza anza those kind of project, na wewe utaimarika pia kifedha, kwa sababu wakati uko chini, yeye anakuinua. Sawa sawa, tutafanya hivyo. Mwenye hajafanya na mwenye amefanya, si tutazidisha? Tujipigie makofi. Haya, leo sitaongea sana, leo sitaongea sana. Nani huyo anataka kusema kitu, eh? Haya, jambo lingine, prepare your exit. Leo sina time kubwa, leo niko na muda kidogo, lakini si mumeshika kitu? Let us empower our spouse. Na wakati, hebu niwaambieni kitu kimoja, hata madaraka mnayoyavaa ni ya huyo mama. Maombi yenye anafanya nini? Unaona ile pesa kidogo unampatia, anapeleka mpaka dhabihu ya kuambia Mungu, "Protect my husband." Like for those who know me, I am Mrs. Who. Huyo mtu ni mnyonge. Pengine zile madaraka ameenda zote ni kwa sababu kuna wakati nilipiga nini, si ndio? Kwa hivyo ninawaomba, be appreciating your wives, have time with your family. Unaweza kosa kuwa physically there, but like, siku hizi tuko na Tubonge, si ndio? Weka ya 50 bob, ongea na bibi na watoto nyumbani, mu encourage. Eh? Kazi ni ngumu kule, mu encourage, mpatie pesa kidogo, anaanza project, akifanya fanya vizuri una boost. Ukiona inadidimia, mnaketi mnazungumza. So I'm still insisting, let us empower our partners. Now I go to the next topic. Leo nimesema nakimbia. Prepare your exit. How do we prepare our exit? Hata mwenye aliajiriwa last year na hawa wengine huwa ninawaambia hapa na kule kwingine, hata wakati nazunguka kambi huwa ninawaambia, prepare your exit because you don't know when. There is many reasons why you can exit either before time or after. Na ninataka kusema nini? Invest, no, prepare your exit. Hata mwenye aliajiriwa last year, kuna siku yake ya kuondoka. Na watu wengi huwa wanafanya nini? Huwa wanafanya, naomba tu nisikuwe indiscipline. Lile ninalofanya ndilo muhimu zaidi. Haya, ninasema nini? Starting to prepare your exit ni